Wapi? Nimetoka moja ya katika pango ambalo ni moja ya vivutio vya wilaya ya Kyela. Nadhani unakumbuka kwamba nilikusurprise kwamba nitakupeleka sehemu ambapo utaona kwamba ni kitu kingine tofauti kabisa ambacho pengine unayeniangalia sasa hivi hujawahi kukiona katika dunia yako. Hili ni pango kwa jina linaitwa Likyala. Mtazamaji, niko na wenyeji wa hapa kwamba hili Likyala limetokea wapi, lina shughuli gani zinafanyika hapa, utakwenda kupata historia iliyo kamili kuhusiana na Palikyala. Wewe mwenyewe unaitwa nani labda babangu?
Mi naitwa TM Mwangwina.
TM Mwangwina. Unasema babu yako ndo alikuwa
Alikuwa anaitwa Gwasupoka.
kwa Sopoka. Unaweza ukatupa historia ya kitu gani ambacho umewahi kukiona, kukishuhudia au kusimuliwa na mababu zako kuhusiana na Palikyala?
Ndo kusimuliwa nilikosimuliwa, hili pango lilikuwepo special kwa ajili ya matambiko kama njaa, magonjwa, ikiwemo na vita kipindi cha zamani. Ko wakihisi hivyo vitu ndo wanakuja na vyakula wanaanza kutambika. Alafu wanaleta na wanyama, kwa mfano kuku. Kuku ndo nasikia walikuwa wanaachwa hapa hapa. Ng'ombe na mbuzi wanachinja nyama, wanaacha nyama kidogo, nyingine wanaondoka nayo, lakini kuku walikuwa wanawaacha hapa hapa. Na nasikia walikuwa wanatambika kuku weusi na weupe.
Kwa hiyo unasema kwamba wao walikuwa wanakuja mahali hapa kufanya ibada zao, kwamba mpaka wakaita jina Palikyala ni kwa sababu Mungu wao alikuwa anawajibu maombi yao.
Ibada palikia ndio. Kwa mfano kama njaa nyingi wakitambika, Mungu anasaidia, vyakula vinapatikana kwa wingi. Magonjwa kama yapo, wakitambika magonjwa yanaepuka. Kwa vita vikiingia napo hivyo hivyo. Na inasemekana hili pango lilienda kutokeza sehemu moja Ukinga, ambako jirani Makete, wilaya Makete.
Wilaya Makete.
Kwa wanaingia wanaenda kutokeza kule. Hata mimi nikiwa mkubwa nimewahi kufika wakati naenda Ukinga, nimeenda kukuta palipo chimbuko ambapo pamebukia hili pango na mahandaki ambao walikuwa wanajificha kipindi kile cha vita kuu vya pili yapo, nimeweza kushuhudia.
Imeibukia hili pango. Ulipita kupitia njia ndani kwa ndani au nje?
Kupita nje, humu ndani sijawahi kupita.
Juu yake ukaenda kutokezea sehemu ambapo limetokezea.
Limetokezea, ila humu kupita nasikia tu kwamba walikuwa wanapita, ila hata mimi sijaona kupita.
Okay.
Kupita kwa nje ndo nimeweza kupita mimi mpaka kufika sehemu hizo.
Asante sana mtazamaji, najua umejifunza kitu kutoka kwa baba hapa, lakini bado nipo na watalii kadha wa kadha wameingia huku ndani ya